Kama umechaguliwa, yani umefanya application yako na mwezi Mei umekuja, umeenda umeangalia, umekuta you have been selected au tunasema umechaguliwa. Kuna procedure zingine ambazo unatakiwa uzifuate. Moja ikiwepo kujaza fomu online, kuomba interview, kusubmit document na kuna procedure zingine ambazo hizo nitakuja kuzielezea kwenye video inayokuja. Lakini nataka ukumbuke kitu kimoja kwamba idara ya serikali ya Marekani au tunasema Department of State haitumi barua wala kutuma email kwamba umechaguliwa. Hivyo hivyo ubalozi wa Marekani hautoi majina ya kwamba hawa watu ndio waliochaguliwa katika kuomba visa ya green card au unasema diversity visa. Sehemu pekee ambayo utajua kwamba umechaguliwa na unatakiwa uendelee na procedure zinazofuata ni kwenda kwenye dvprogram.state.gov. Ukiingia hapo utaenda sehemu pameandikwa entrant status check, na ukiingia hapa kama umechaguliwa utaona notification inayokuambia unatakiwa uendelee na process nyingine. Lakini muhimu kujua kitu hichi, kuchaguliwa, yani umeona kwamba pale umechaguliwa. Kuchaguliwa kwako sio hitimisho au garantii kwamba utapewa visa. Ina maana hii kwamba umekuwa selected kwenda kuomba visa kwenye ubalozi wa Marekani ya diversity visa, unaenda kufanya process, ikagundulika kwamba wewe kumbe kuna requirement haukuzitimiza, zile requirement kama mbili au tatu, ile ya high school education na 2 years or 2 years working experience na kile kigezo cha passport, unakuta kimoja haujatimiza, basi wewe utakuwa automatically disqualified kwenye kupata hiyo visa. Ndio maana wanasema kuchaguliwa sio hitimisho la kwamba wewe ndio utakuwa umepata visa. Kwamba umechaguliwa sio garantia kwamba utakuwa umeenda kupata visa. Hivyo basi kuna procedure zote unatakiwa uzifuate. Ukizitimiza hizo na ukaenda katika ubalozi wa Marekani kwenye kufanya interview, kuna mtu anaitwa consular officer, yaani yule ambaye ameajiriwa na ubalozi wa Marekani katika kuhakikisha anatoa visa. Yule mtu ndo anakuwa na mamlaka ya kutoa visa. Kwa hiyo yule ndo atakuwa ana determine wewe kama uko eligible kwenye kupewa hiyo visa. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kuacha swali lolote kama linatatiza, nipo hapo kwa ajili ya kukuelekeza. Asanteni sana.